Baraza la viongozi wa kidini la wanawake kutoka Pwani limetaka suluhu ya kudumu kutafutwa baina ya upande wa serikali na upinzani kuhusu masuala tata yaliyowasilishwa na kinara wa Azimio Raila Odinga.
Na wanawake kutoka dini mbalimbali kaunti ya Mombasa wamekongamana hapa ili kuja kujadili mustakabali wa taifa, hususan baada ya kulegezwa kwa misimamo kati ya upande wa serikali pamoja na upande wa upinzani. Na kikao cha leo kimekuwa ni kuweza kutafuta mwafaka na pamoja na kuwarai wale wanasiasa kuhusiana na masuala ya amani.
Jambo ambalo tunaita mwito kwa serikali na hata viongozi wa upinzani kwamba wakubaliane haya maandamano yalivyositishwa Jumatatu yasitishwe siku zote. Kile ambacho tunahitaji, they need to embrace dialogue, waongee, waweze kuelewana, wakubaliane. Tunahitaji nchi ambayo iko na amani, nchi ambayo iko na afya, na tukisema afya, afya zetu za kimwili, afya za kiroho, biashara na usalama kila maeneo.
Sasa nataka kupangana namna hizi, we all opposition and people in power, we have to accept that we are all Kenyans and patriotism for our country, the land we are born in, the land which has given us good fruits and food to eat, beautiful water and beautiful landscape. We have to be dedicated to the land because we are people from the land, yeah.
Wasiwasi wetu ni kwamba kina mama wanaathirika kwa sababu gani? Tunakuwa tunaumizwa, ima tunatumika vibaya ama tunakuwa tunapata matatizo katika majumba yetu. Hakuna mama ambaye kwamba anafurahia kuona biashara yake imeumia. Hakuna mama anayefurahia kuona mtoto wake ameumizwa katika violence ama katika maafa yoyote.
Asante. Nikija kwako, bado kuna malumbano kidogo ikizingatiwa hapo jana Raila amesema kwamba hii ndio njia watu wanapaswa kufuata, wale wengine wakasema lazima iwe chini ya katiba. Tuelekee kama vipi kama taifa, hususan bado kunaonekana kuna mvutano kidogo.
We should not fight. Maandamano ile nataka, lakini nataka positive. What is the positive effects of the maandamano? If it is bringing the wrong impact in the youth and on the economy, then it is not a good maandamano, sio? Sisi nataka maandamano yote hata niende ende mbele, nataka fanya positive effect on our patriotism.
Wafikirie jamii, wafikirie nchi kwa ujumla, wafikirie maisha ya watu, wafikirie wale wanyonge walioko mashinani, na waje na mwafaka ambao kwamba utaleta manufaa katika nchi yetu ya Kenya na katika kila maeneo kuwe na amani, kwa sababu bila amani hatuwezi kuendelea.
Tunaamini ya kwamba katika majadiliano yao wataweza kuleta suluhu la kudumu na tutaishi katika mazingira yanayofaa.
Wafikirie wale ambao hawana macho, wafikirie wale ambao wanatambaa chini, wafikirie wamama wenye ulemavu, pengine ni wajawazito, jinsi watakavyoumia. Na wafikirie ya kwamba wengi wetu tunahitaji amani ili tuweze kutoka katika nyumba zetu.
Mama ni jamii na mama anahitaji nafasi, anahitaji amani ili kuboresha jamii yake. Kwa hivyo tuna wasiwasi mkubwa na tuna ombi kubwa sana, na wito wetu twaomba amani, amani.
Hii ni runinga ya Citizen na mimi ni Francis Mtalaki.
Naam, hiyo.